Dreamers iliibuka washindi katika mchuano wa Gilbert Masengeli mwaka 2024 ulioandaliwa huko Saboti baada ya kuilaza Red Arrows mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti. Kevin Wanyonyi alitajwa kuwa mchezaji bora wa kiume huku Lydia Wamalwa akitajwa taji la mchezaji bora wa kike. Katika kitengo cha voliboli na kandanda, Blessed Saboti walipata nafasi ya tatu huku Kipsagam ikimaliza nafasi ya pili, nayo Eagles ikitawaza kuwa timu bora zaidi kwa jumla. Waandalizi wa hafla hiyo waliwataka vijana kuchangamkia fursa na kutumia rasilimali na vipaji vilivyopo ili kukuza maendeleo na kujiunga kipato ama kupata kipato kupitia michezo na teknolojia. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli, ambaye ndiye mwenyeji wa mashindano hayo, alisisitiza kuwa hafla hiyo ya siku 48 inasisitiza umuhimu wa kushirikisha vijana.
Kwa sababu ya kuhakikisha tuna nurture the young talents, we support them, we take them to another level, just passing on legacy to the champions of tomorrow by ensuring that we nurture a crime-free society. And by so doing, we do it with the three objectives: education, health, and sport talenting.
We are here to encourage the young people, to take up opportunities that are given to them, such as sports. And we are here also to explore opportunities in the digital space. We would like to talk about that as well to them. As mentioned, when they are launching up the games, we'll be taking around 20 of the young people here to go and get full-time jobs with Inua AI on the digital space.